Ikawa ni kizungumkuti.
Kumbukumbu la Taurati, Kumbukumbu la Taurati, tumuone Musa.
Kumbukumbu la Taurati.
Tumuone Musa. Yeye vipi kufunga kwake? Alifunga yeye Musa?
Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 9:9.
Kumbukumbu la Taurati 9:9. Hii ni aya za 9:9 unatoa sana leo Sheikh.
Inafaa izunguke, inafaa ikumbushwe for that.
Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano ambalo Bwana alilofanya nanyi.
Naam. Naam.
Ndipo nikakaa mle mlimani
Yaani Musa aliketi mlimani,
siku 40 usiku na mchana,
aliketi huko mlimani siku 40 usiku na mchana, wala umeona sasa yeye, kumbe yeye kuketi pale aliketi amefunga.
sikula chakula wala kunywa maji.
Umeona?
Kabisa.
Uchaji Mungu lazima kunatokea huku kwa kukula, kwa kufunga kula.
Kweli.
Haiwezi kuja uchaji Mungu hivi hivi.
Hivi hivi tu bure bure tu.
Kisa hichi vile vile inaelezwa katika Qur'an. Hebu ukiona Qur'ani katika sura ya 7,
Nisome Qur'ani.
soma. Kwani hutaki kusoma huyu kijana?
Qur'ani 7. Unajua statement yako ndio kwanza imenichanganya.
Kwa nini?
Ukiona hicho kisa kwa Qur'ani kafikiria nikienda home hiyo kisa niangalie kwa Qur'ani 7.
Hapana, sasa kwa sababu uko hapa itabidi usome tu.
7 ngapi?
742.
742. 742. Haya ni mafunzo bora kabisa.
Habari.
Unajua nasikia siku hizi mafunzo yamekuwa mengi sana.
Naam.
Watu siku hizi mpaka wanashtakia ndoa zao kwa masimu. Unashtaki bwana yako na bibi yako kwa simu vile amekufanyia.
Bila wallahi wallahi
Hizo ni vitu za kuendea kazi ama uende kwa so program kama zile za Iqra ni program ambazo zinasaidia mujitama vizuri kabisa. Shekhe wangu, 7 ngapi?
742.
742.
Surat Al-Araf utapata habari hizi za Nabii Musa.
742. Na tulipomwahidi Musa siku 30 afanye ibada moja kwa moja,
Kwanza kabisa alipewa siku ngapi? 30.
30
Na ibada za siku 30 ndio Waislamu tunafanya.
kabisa, 30 days unafunga.
30 good days unafunga.
Inasema kisha tumpe Taurati,
Kisha Mwenyezi Mungu akampa Taurati. Yaani alianza kufanya kazi ya ibada ya kufunga.
yaani ili upewe kitabu chenyewe lazima kwanza usafike we mwenyewe, uwe msafi, uwe tohara kwanza, 30 days funga ndio uwe mcha Mungu.
Usafike brother. Nyooka. Funga.
Maana kufunga kuna kupelekea wewe mwanadamu kuingia katika ucha Mungu, na ndio unaona ni tofauti sana mwezi wa Ramadhani.
My friend
Tunasemaga tuko na wageni leo. Hata kwa ile misikiti watu wanaswali, shehe wangu, utakuta ya misikiti inafagiliwa, inapakwa rangi. Si kwamba ni marais wanaenda kuswali pale ati ndio kuna wageni wa kutoka nje wanakuja kuona vile msikiti upo hali ya a. Ni sisi tu wale wenyeji tunakaa pale matari kuswalat, mashallah, ndio tunakuwa wageni wa msikiti tunawekewa kweli. Shekhe, mwezi wa Ramadhani ndio kila mtu msikitini anarudi, yule mwizi anaacha wizi wake, yule mfanya nini, yani kila mwenye makosa mwezi wa Ramadhani ako tayari, yule mlevi ako tayari, yani kuacha ulevi wake.
Yule mlevi.
Na unajua vile mlevi ni shida kuacha ulevi wake, lakini katika huu mwezi ni tofauti na miezi yote.
Aiwa.
Kando iko na baraka kubwa sana mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Ndio unakuta watu, kila mtu anaacha tabia zake, anakuja katika huu mwezi wa Ramadhani apate fungu la kumi la kwanza, kumi la pili na la tatu, maana ndani yake kuna faida zake.
Aiwa. Aiwa. Kuna faida zake.
Leo hebu niambie, kwa Wakristo wako na mwezi gani ambao ni mwezi ambao unabadilisha
Wa kutoa tu, yani wa kubadilisha
wa kubadilisha Wakristo wenyewe, sio kuingilia Wakristo.
nile ni kama vile unaweza ukachukua na simu ama kompyuta ukaenda kwa factory setting.
Naam, ama tablet. Naam, kuerase ile kutoa mavirus.
Yani yes
Na ni kweli huyu mtu ukiangalia ya mwezi wa Ramadhani anakuwa amebadilika sana. Hata tajiri leo, tajiri ukimwendea katika miezi mingine ni mjeuri sana.
sana.
Sheikh, nini bwana tunasumbuana, lakini mwendee mwezi wa Ramadhani, Sheikh karibu bwana, karibu kwangu, una shida gani?
Tena hataki utoke.
We tukae kae bwana Sheikh, tuzungumze zungumze bwana. Lakini mwezi mwingine Sheikh wangu nenda time Sheikh, time is money.
Time.
Tuendelee na aya. Na tulipomwahidi Musa siku 30 afanye ibada moja kwa moja, kisha tumpe Taurati na tukazitimiza kwa 10.
Naam. Naam. Naam.
Ikatimia miadi ya Mola wake ya kwenda kumpa hiyo Taurati siku 40.
Yaani yeye siku 30 kwanza ajisafishe.
Kabisa.
Baada ya hapo akapewa Taurati, alafu akaambiwa zingine 10.
10 ndio tukupatie Taurati, sio hivi hivi. Na kweli Waislamu pia tunafunga 40 days, tunafunga 30, alafu baadaye kama vile Musa tu baadaye akaongeza na zingine 10. Na ndio sisi huongeza zile za
Kuna zile sita.
Zile kuna sita alafu kuna zingine 10.
Kuna sita, Alafu sasa baadaye Kuna zingine.
kuna zile 10.
Yaani ndo kwa kawaida Waislamu yale tunayafanya kwamba si eti ni kujisifu.
Kweli kabisa.
Bali ukisikia katika kitabu, kwa mfano ukiona katika Yohana 3:16 wanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili amwamini asipotee bali awe na uzima Sasa unamwamini vipi?
wa milele. Na haufanyi matendo yale amekuamrisha.
Unamwamini vipi? Kwa sababu Waislamu sisi tunasema tunamwamini huyo Yesu kuliko nani?
Kuliko Wakristo. Kweli kabisa.
Kwa sababu wanasema yule atakayemwamini ataurithi ufalme wa nini?
Wa Mungu. Anasema una uzima wa milele ndio huu wa kujua yeye Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo mpaka umwamini.
Ukimwamini Sasa
basi. na tena anasema mimi ndimi njia, na uzima.
kweli na uzima,
Mtu haji kwa Baba Na Yesu mwenyewe alifunga.
ila kwa njia ya mimi. Sasa hapo ndo tunaenda.
Hapo papa Yesu alifunga.
Hapo ndo tunaenda.
Ndio ningependa kujua alifunga ama hakufunga.
Hebu tuangalie katika Mathayo.
Mathayo.
Tena sasa hapa kufunga kwake hapa alifunga. Alifunga, Ilikuwa ni stress, ibilisi alikuwa anamkalia.
Na mtihani, eh? Anamkalia mano.
Alafu kuna wale wanadai kwamba yeye Mungu. Sasa kama yeye ni Mungu alafu shetani amemkalia tight hivi inakuwaje? Paka inabidi Mungu afunge.
Anamweka stress.
4:1 Mathayo soma.
4:1. 8 ama nini? 4:1.
4:1.
Mzee nao ndio huo shekhe.
Nakuja.
Inasema kisha Yesu, unajua kuna watu wapendi hawakubali kuzeeka.
Ni suna brother.
Sasa unajua mimi niko na miaka karibu 50 hivi. Yani ile yangu nafikiria.
C89.
Bado 89 bado. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Naam.
Akafunga siku 40.
Akafunga siku 40 Mchana na usiku.
mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Sasa kumbe baadaye, baada ya siku 40 Akaona njaa.
ndio akaona njaa.
Hii Ilikuwa ni stress kibao.
Kikaumana. Kibao.
Paka hata time ya ku, yani time yake ya kula alikuwa hapati. Ibilisi alipeleka chwa. Mimi nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja anasema jamaa alikuja akauliza swali kwa muadhara, akauliza mwalimu, Nabii Muhammad alioa akazaa na akakufa.
Yani bibi zake wakazaa.
Bibi zake wakazaa, definitely.
Okay.
Alioa na akapata watoto.
Watoto.
Na baadaye akafa. Huyu Yesu huoni ako special.
Special kuliko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wangu akamuuliza ako special vipi? Akasema huyu Yesu bwana hakufa. Ye alipaa akapelekwa mbinguni.
Akaenda mbinguni.
Sasa mwalimu wangu akamwambia, kweli alikuwa special, manabii wote ni special. Lakini wewe ushaisikia kwamba Yesu alioa?
Hakuoa.
Hakuoa. Akamuuliza unajua kwa nini? Jamaa akasema sijui, akamwambia Ibilisi alimkalia tight.
Tight kabisa. Akampatia nafasi.
Mpaka time ya kuoa
Kaisha.
Hiyo ni
Aya, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Unasikia, yani mjaribu sasa ni Ibilisi. Anamuuliza, anamwambia bwana, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, kwa sababu anajua Yesu ana njaa Sasa analeta mitego kwa sababu Ibilisi huwa aendagi kwa mtu ambaye hana tamaa.
kabisa.
Sasa akaona huyu nabii huyu sasa ana ubao huyu, acha nimjaribu.
Acha nimjaribu.
Akaleta mkate Yesu akasemaje?
kabisa.
Yesu anamjibu kitu hapo ambacho ni muhimu.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Nini? Umeona? Yaani Yesu anajibu kwamba si lazima mkate shekhe. Si wakati wote unafikiria bread tu. Ndio unaona katika kitabu cha Wafalme wa kwanza, hebu angalia Mfalme wa kwanza, uangalie ni jinsi gani sisi Waislamu tunakula. Tunakula saur, kisha baadaye jioni tunafika tunakula
Anasema daku. Kuna wengine hawajui daku. Kuna rafiki yangu alienda kuitisha daku sehemu nyingine. Itisha Msomali daku. Sema nini Sheikh? Daku nini? Pataka udaku. Sheikh ananisikia tu anacheka mwenyewe.
Wafalme
Wafalme ngapi? Wengine mpaka umwambie suhur.
19:5.
Ni suhur, si ndio?
19:5. Suhur, 19:5.
19:5.
Sisi tunafunga
Tulikuwa dawa. So shekhe anabisha mlango, koko, shekhe iko nini?
Nataka daku.
Wapi daku yetu? Nini shekhe? Pana daku bado saa yake.
La ilaha illa 5.
Ngapi? 19 ngapi? 5.
19:5. Mpangilio wa kula.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Naam.
Na tazama, malaika akamgusa.
Natazama. Sasa huyu ni malaika alimkujia.
Naam.
Akamgusa akamwambiaje?
Akamwambia inuka ule.
Umeona? Sasa hapa anaambiwa hapa ni dako sasa.
Ni daku, suhuru.
Suhur.
Amka ule.
Kula.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia na maji kichwani pake.
Santi. Santi.
Akala akanywa, akajinyosha tena.
Akajinyoosha tena.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Pale alikuwa yani ilikuwa ni safari. Sasa kuna futari.
Kuna futari.
Unaambiwa bwana, amka uchape.
Futari ndio hiyo.
Alafu ikifika pale kwa dako sasa, kwa suhuru mwisho mwisho pale ndio uanze safari zako.
Unaitwa.
Unaamshwa tena brother.
Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za kula, za chakula hicho siku 40 mchana usiku, hata akafika Herode.
Umeona?
Kwa hivyo alifunga for 40 days.
Alifunga for 40 days.
Lakini kabla hajafunga alikula suhur.
Lazima Anastuliwa brother.
Lazima akule daku. Allah, yani ya mwezi mzima unakula daku, hautaona chakula tena mpaka 40 days.
I say. Hiyo ni Ndio manabii.
Hao ni manabii sasa.
Hiyo wao wako na mpangilio Mwenyezi Mungu amepangia kula.
Kabisa.
Sasa kuna kitu ambacho watu hawajui.
Na ndio tuko hapa tuwajulishe. Na hata mimi ningependa kukijua hiko kitu.
Kuna
Maana naona umekitilia msisitizo sana. Naam.
Adabu ya kuwa ya kufunga.
Adabu ya kufunga.
Waislamu huwa ndio kwa sababu darsa zinawekwa nyingi ili kuwakumbusha Waislamu ni jinsi gani mtu anapasa kufunga.
Kufunga.
Lakini habari hizi imejidokeza pia inapatikana katika Biblia. Hebu soma katika kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 6
Mathayo 6
16.
Mathayo 6:16.
Hizi ni adabu za kufunga.
Tena mfungapo.
Alafu mwisho wake ina faida gani? Baada ya kuwa umefunga, umejizuia kufunga, unatarajia nini?
Naona umeenda pale pazuri sana, maana najua kuna baadhi ya watu wangepiga simu na hiyo haya. Wanaanza swali hapo hapo. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki.
Hapa wanasema unapofunga usio kama mnafiki.
Wenye uso wa kukunjamana.
Yaani unaketi una hasira, yani ndio ijulikane kwamba Saidi leo kafanya nini?
Nihingie tena dreda mudhako. Sitaki mchezo mimi bwana. Umenuna.
Umefura.
Na shekhe, sio adhabu. Sio adhabu.
Sio adhabu. Ni kwa nafsi yako.
Kwa nafsi yako unafaidika, unafalia utabasamu. Kwanza sio ndio unafalia kuwa na shughuli mingi.
Umeona?
Unaona kama ni mwanaharakati wa dawa, usilale.
Hapo ndio
Maustadhi sasa ndio kwanza sasa wanafalio waamke saa hii.
Saa hizi
Wahakikishe saa hii wako na kazi, maana kuna wageni, watu ambao imani zao kidogo zilikuwa fifia fifia.
kwanza Waislamu sasa ndio tunahitaji ushirikiano wenu zaidi kwa sababu saizi ndo tunataka tufanye kazi mara mbili zaidi.
kabisa, Mara mbili kweli kabisa.
Unajua, kwa sababu huwa inafika msimu ama kuna wakati mtu anafanya overtime Sasa sisi ndio wakati wetu wa kufanya overtime saizi.
Kabisa. Kabisa, ukifika nyumbani mara hiyo hiyo umechapa
Na sisi tunahitaji ushirikiano wenu kwa sana.
Kabisa.
Kwa sababu wakati huu sasa ndio tutahitaji makanzu, tutahitaji sijui nini, tutahitaji makofia, tutahitaji nini.
Makofia.
Kuna wale hata wale mpaka wanafika wanafukuzwa makwao.
Kweli kabisa.
Sisi ndio tunafuturisha.
Inabidi umfuturishe mtu.
Inakuwa ni ajabu. Sasa kwa hiyo Waislamu tunahitaji ushirikiano wenu sana. Angalia katika, endelea 16, endelea.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao.
Hawa sasa huwa wanajiumbua nyuso zao
ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Yani kujionyesha ria.
Amina amina nawaambia.
Amin amina, yani kweli kweli Yesu anawaambia.
Wamekwisha kupata thawabu yao.
Hao wenye kujikweza.
Kujionesha.
Thawabu kwisha.
Washapata. Washajionesha tayari, watu washawaona, tushajua.
Asi tumejua. Asi tunajua.
So mshajulikana.
Ashajua.
Fungu lenyu mmepata. Basi wewe ufungapo
Hapa sasa desturi inatuambia unapofunga
ajipake mafuta kichwani,
ujipake mafuta yako vizuri, unawe uso vizuri,
unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga.
Yani be normal, kama mtu anakula kama kawaida, kuwa mtulivu, kuwa mpole, msafi.
Ili na baba yako aliye sirini, ili baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujazi.
Yani Mwenyezi Mungu pale kwa siri, kwa sababu kweli Ramadhani inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu ndiye analipa kabisa.
Analipa mwenyewe Yeye ndio anaiangalia, yeye ndio kila kitu, yani yeye ndio ameichukua kuonesha kwamba ni mwezi special kweli kabisa.
Yeye ndiye anajua huyu jamaa, yeye ndiye anajua kabisa. Umeona? Inaendelea, kuna kitu ambacho kinazungumza hapo chini kidogo.
Bado niendelee 17. Bali ufungapo 18, ili usionekane na watu ya kuwa unafunga. Samahani, msijiweke hazina, msijiwekee hazina duniani.
Msijiwekee hazina duniani. Sasa hapa ndio faida sasa ya kufunga. Huku kwa kufunga si kujiwekea hazina duniani. Kwa nini?
Nondo na kutu ziharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Nondo na kutu huwa inaharibu hiyo hazina.
Hazina.
Na wevi vile vile huwa wanakuja wakafanya Yani ukiwa umewekeza hapa duniani.
Wanakuja wanaiba.
Endelea.
Bali jiwekee hazina mbinguni,
Bali jiwekee hazina mbinguni,
kusikoharibika kitu,
yaani pale hakuna kuharibika kitu, kwa nondo ama kutu,
kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi,
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo, na moyo wako pia.
Umeona, Mwenyezi Mungu atakuhifadhia. Yaani yeyote ambaye anafunga, hizo ndio faida ambazo anapata. Ukiwa unafunga ni kama mtu amewekeza hazina zake, ni kama mtu amewekeza
hazina zake.
Ni kama mtu mbele ya Mwenyezi Mungu ukienda pale. Na ndio kwa sababu unasikia habari hizi kwamba wakati wa mwisho Allah atajalia kwamba Ramadhani anakuja kijana mrembo, anakuja kukutetea Sheikh. Sasa baada ya kuwa anakuja kuanza kuuliza mambo Ramadhani, ndio Ramadhani mwenyewe anazungumza, mimi hapa alikuwa rafiki yangu huyu, alinishika vizuri.
Alinishika vizuri,
Kwa hiyo sisi Waislamu tuna imani kwamba huku kufunga kunasaidia sana. Aya, sasa Yesu anazungumzia nini kuhusu kufunga sasa?
Yesu mwenyewe.
Yes.
Jesus.
Jesus 17:21, 21, Mathayo.
17:21 Mathayo. 17:21 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Naam. Umeona? Yaani nimesema ibada. Ibada haiwezi kuja. Ukiangalia ukisoma kuanzia 20, hebu soma kuanzia 20 ili watu wapate kuelewa.
Kuanzia 20 ili watu wapate hondo vizuri. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wenu. Hapa ni pale wanafunzi walipoenda kutaka kutoa pepo wakashindwa.
Kutoa pepo, Wakashindwa.
Ndio Yesu anawaambia, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amina amina nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huo ondoka hapo uende kule, na utaondoka, Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Nini? Safi.
Lakini namna hii haiwezi toka
Lakini namna hii haiwezi toka Naam.
ila kwa mambo mawili, ila kwa kusali na kufunga.
Na kufanyaje? Yani ukitaka tu mambo mazuri yaje, lazima uswali na ufunge.
Na ufunge.
Uko na matatizo nyumbani, sijui watoto wanagonjeka na nini na nini, mulilie Mwenyezi Mungu aje funga siku mbili siku tatu. Kuna rafiki yangu mmoja wakati mmoja mke wake aliweza kupoteza mke wake. Mke wake ghafla alikuja kuingia mitini, ilibidi afunge siku tatu, akamkabidhi Mwenyezi Mungu nini
Siku tatu. Mashallah. Shida zake.
na Allah akamletea utulivu.
Mashallah.
Umeona eh? Mwishowe sasa, baada ya kuwa tumefunga tumefanya nini, kuna sherehe.
Kabisa.
Hebu fungua katika haraka haraka andiko letu la mwisho kwa sasa itakuwa katika kitabu cha Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Baada ya kuwa tumefunga huwa tuko na sherehe ya Eid.
Hosea 9:5.
9:5 Hosea.
Oh, sio Pasaka.
Hosea 9:5
Hosea 9:5 nimefika.
inasemaje?
Inasema hivi, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Mwenyezi Mungu yani mnaulizwa. Anauliza mtafanya nini katika mkutano wa siku wa Idi? Siku gani?
Na siku ya Idi. Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Yaani kumbe siku ya Idi ni siku ya karamu ya Bwana. Paka hapo sasa, wacha turudi katika studio ya kwanza tupate muhtasari wa habari, kisha baadaye insha Allah taala tutaingia katika kipindi cha pili, nacho ni kipindi cha maswali. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.